Wekundu wa Msimbazi Simba wameshuka dimbani mishale ya saa 10:15 dhidi ya Coastal Union. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji wa mchezo katika mchezo wao wa tano kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kubwa zaidi, stori kubwa ni kuhusiana na namna ambavyo Simba wameweza kuruhusu magoli mawili kunako kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili, huku tayari walienda half time wakiwa wana uongozi wa magoli mawili dhidi ya Coastal Union ambao ni timu ambayo bado ina struggle kwa kiasi kikubwa kunako ligi. Wengi walitarajia kuona Simba ikifanya vizuri zaidi ya hiki ambacho leo kimeweza kufanyika, ambapo Simba wameruhusu magoli mawili. Musa Camara Pinpin, golikipa ambaye amejitengenezea sifa kubwa toka ajiunge na kikosi cha Simba, golikipa ambaye ameonyesha ubora mkubwa kunako kikosi cha Simba, leo ameweza kuruhusu magoli kwa kiasi kikubwa. Leo ameweza kuruhusu magoli mawili dhidi ya Coastal Union wana maangushi. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wamepoteza pointi 2 na wameweza kuondoka na alama moja tu katika mchezo wa tano kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mambo yamekwenda hivyo kunako huo mchezo. Kila mmoja kuna namna ambavyo alitazamia au alitarajia mchezo utakuwa, hasa mara baada ya Simba kwenda half time wakiwa na uongozi wa magoli mawili, goli la kwake Zimbwe Junior, lakini goli lingine lilifungwa na Leonel Ateba kwa mkwaju wa penalty. Lakini baadaye Coastal Union ilikuja na kujiweka vyema dakika 45 za kipindi cha pili na kuja na comeback ya maana na kila kitu kikawa vizuri kwa upande wao kwa kunufaika kwa kuondoka na sare ya 2-2 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao walifanya vyema kunako michezo minne kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakianza vizuri. Mambo ndo yako hivyo. Coastal Union wamegawana alama pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Tuambie namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo. Musa Camara amefanya nini hasa au angefanya nini cha zaidi ili aweze kuwaweka salama Simba, kitu ambacho kimemponza leo tujuze. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.